Inawezekana ikawa hakuna mapenzi kati ya Whozu pamoja na Tunda sasa hivi. Usijifikirie sana labda kwamba eti watu hawa wamegombana au yes wamepishana kauli kwa hiyo penzi lao limekufa. No, ile ambayo wamekuwa wakituonyesha kwenye mitandao na nini, sasa watu wengi wamepigia mstari kwamba bana wale hawapo kweli kwenye mahusiano, na watu walikuwa wanashangaa sana Whozu anapata wapi huo mkwanja wa kummiliki mtoto kama Tunda na nini. So sio mimi bali hizo ni comments za kwenye mitandao, watu namna ambavyo wamekuwa wakihoji na nini. Na wanahoji hivi kwa sababu Tunda watu wanamfahamu maisha yake au ile lifestyle yake ambayo anaishi. Ni mwanamke ambaye anatumia sana mkwanja, hata location zake unaziona ni za hatari kweli kweli. Sasa Whozu wajuzi hapa kwenye game na nini, of course anaweza kawa na more money, lakini sio kwa kiasi hicho kama ambavyo watu pengine wanamtazama na kuona maisha yake. Sasa imekuja kufahamika kumbe ilikuwa ni uandaaji wa ngoma mpya ya Whozu, na watu wanaenda mbali zaidi. Si ajabu hata ile management yake ambaye alikuwa ameposti siku ya jana anasema kwamba amepata management mpya inaitwa Too Much Money. Yes, pengine hakuna, bali alikuwa anatafuta hiyo tension ya kuachia huo wimbo wake. Sasa hivi karibuni Whozu ameposti kupitia Instagram page yake, akaposti kipande cha video, inaonekana ni ngoma yake mpya, akasema yes, akawa anaelekeza pale watu kwamba waguse link kwenye bio, from me to the world, brand new song Doko. Kaita of course hiyo ngoma inaitwa Doko. Akaandika mziki mzuri as of course produced by S2 Keys. Umeona bana. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya Whozu na hiyo video ishaachiwa. Ngoma inaitwa Doko. Humo ndani anaonekana pia kuna kipande ambacho I say hatari sana. Kuna kipande ambacho Tunda pia anaonekana wamevaa yale makoti yao rangi fulani hivi ya kama kijani fulani na nini. So watu baada ya kuona hiyo moja kwa moja wakapigia mstari kwamba hii bana ilikuwa tu ni kiki na nini. Sasa watu wana judge kwa nini Whozu amekuwa ametumia nguvu kiasi hiki kwa ajili ya kutoa ngoma yake. Ni kwamba ye mwenyewe haamini mziki wake utaenda pekee au inakuwaje. Na kama unakumbuka last time kuna ngoma aliachia yeye pamoja na Billnass. Of course haijatembea kiasi hicho. Labda pengine hii ni ilikuwa plani yake au mpango wake kuhakikisha kwamba hii ngoma ambayo anaitoa sasa hivi watu wengi nawafikia kwa style ambayo ameitumia. Watu wametoa comments zao wakasema, ila nyie mmetupotezea muda mjue. Ungekuta sasa hivi mimi nishamaliza kujenga nyumba yangu kule na nini. So kumekuwa na utani mwingi sana kwenye mtandao baada ya Whozu kutambulisha huo wimbo wake mpya. Na wakati ameposti hicho kipande cha video akisema kwamba sasa hivi yuko chini ya management mpya hapa nchini Tanzania na ni mpya kabisa, alikuwa anaonekana kama yupo location na nini, na hicho kipande kinaonekana pia kwenye hiyo video. So hata hiyo management pengine haipo kutoka kwa Whozu. Wana mtazamo gani kwenye hili? Tuandikie kupitia Simulizi na Sauti Instagram, Simulizi na Sauti YouTube. Like, comment, subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi zinazoendelea kutokea duniani. Mimi naitwa Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter.